Leo tumekuwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Simba. Bodi ya udhamini ya klabu ya Simba imewasilisha mahakamani kesi kupinga wanaokaimu uongozi wa klabu ya Simba kuitisha mkutano mkuu na kuendelea na maandalizi ya kuibadilisha klabu ya Simba kutoka katika mfumo iliyokuwa nao wa wanachama na bodi ya udhamini kwenda katika kampuni ya kibiashara. Swala hilo limepingwa kwa sababu mbalimbali, ikiwemo mojawapo ni kwamba ni utaratibu ambao haukubaliani na katiba ya Simba ambayo imesajiliwa RITA na ndio ambayo imeunda bodi ya udhamini ya RITA ya klabu ya Simba, bodi ambayo ilisajiliwa mwaka 1975. Mpaka hivi sasa hakuna rekodi zozote katika RITA zinazoonyesha kwamba kuna katiba imebadilishwa na hivi sasa kuna mfumo mpya. Kwa hivyo wanachama wa klabu ya Simba chini ya bodi ya wadhamini imetupatia instructions kuweza kufungua hili shauri mahakamani kupinga utaratibu ambao uongozi uliopo madarakani ambao unakaimu kufanya hayo mabadiliko wanayoyakusudia kwa sababu nyingi. Moja ya hiyo ya kikatiba, lakini vile vile hata hawa ambao wanakaimu hivi sasa hawana hayo mamlaka ya kuitisha huo mkutano kwa katiba hata hiyo ambayo wao wanaitambua, kwa sababu kwa mujibu wa katiba hiyo utaratibu wa kuitisha mikutano umewekwa katika ibara na ibara za hiyo katiba, na viongozi waliopo madarakani hawajakidhi vigezo ambao vingewapa mamlaka ya kuitisha mkutano wanaokusudia, kwa sababu kikatiba anayepaswa kuitisha mkutano kama huu ni anayekaimu nafasi ya urais, lakini awe ni mjumbe katika kamati ya utendaji wa muda mrefu. Sasa viongozi wote ambao tumewashtaki pale katika hii kesi, akiwemo Bwana Salim Abdalla, Dr. Kashembe na mwenzao, hawana sifa hizo za kuweza kuwapa mamlaka ya kuitisha hicho kikao. Lakini vile vile kitendo ambacho wanataka kukifanya, kuihamisha Simba katika utaratibu uliopo sasa, maana yake ni kwamba wanahamisha umiliki wa klabu ya Simba kwenda katika chombo kingine kinyume na chombo ambacho RITA imekisajili, ambayo ni bodi ya udhamini ya klabu ya Simba. Na bodi ile mpaka hivi sasa haijafutwa kwa mujibu wa sheria zinazoongoza bodi za udhamini. Kwa maana hiyo tumewasilisha hiyo kesi, na leo ilikuwa inakuja maombi ya kupata zuio la muda kuweza kusitisha huo mkutano ambao unategemewa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi huu wa 8. Na mahakama imeamuru kwamba kwa kuwa tayari imeletwa pingamizi kutoka kwa viongozi wanaodaiwa kuwa ni wa Simba, mapingamizi hayo yasikilizwe kesho saa 7 mchana. Kwa hiyo tumeahirisha mpaka kesho saa 7 mchana ili tuweze kusikiliza hayo mapingamizi, na baada ya hapo mahakama itatoa amri zile ambazo zinastahili.
Zimeshatosha.